Udondozi wa magazeti machache tu ambayo ametufikia hapa studio asubuhi hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili. Haya, gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu inasema hoja 11 za mrejesha Profesa Lipumba CUF, Jaji Mutungi amtambua bado ni mwenyekiti halali, awasili ofisi za chama kwa mdundiko, risasi za rindima. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili, nitakusomea kwa undani hapo. Vile vile kuna habari isemayo kitanzi kingine watumishi wa umma, NIDA NEC sasa kutumika kuhakiki uhalali wao. Habari hii inaendelea ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna habari isemayo uchunguzi kashfa ya hati fungani waiva. Hivi ndivyo inavyoandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, lakini nitakusomea kwa undani katika ukurasa wa pili habari ambayo imepewa uzito wa juu hapo katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo linaandika katika ukurasa wa pili sasa, hoja 11 za mrejesha Profesa Lipumba CUF. Hoja 11 zilizotolewa na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi zimetosha kumrejesha katika wadhifa wake mwenyekiti aliyejiuzulu wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Mbali ya Lipumba, viongozi wengine ambao msimamo wa msajili unawarejesha madarakani moja kwa moja baada ya kusimamishwa na Baraza Kuu la Umoja la Uongozi la CUF katika kikao chake cha Agosti 30 mwaka huu kilichofanyika Dar es Salaam ni naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya ambaye pia ni mbunge wa Kaliua na naibu mkurugenzi wa habari taifa Abdu Kambaya. Vile vile kuna habari katika ukurasa wa tatu inayosema kitanzi kingine kwa watumishi wa umma. Mwarobaini wa uwepo wa watumishi hewa katika sekta ya umma umepatikana, ambapo kuanzia Oktoba 3 mwaka huu utambuzi wa watumishi wote wa umma kwa kutumia mfumo mmoja wa kukusanya na kuhifadhi taarifa utaanza, huku watumishi wote wa umma wakitakiwa kupeleka nyaraka muhimu ndani ya wiki mbili. Utambuzi huo utafanywa na serikali kwa kushirikiana na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, huku uhakiki na utambuzi huo ukiwalenga watumishi wote wa umma walio kwenye wizara, idara za serikali zinazojitegemea na tawala za mikoa. Habari hiyo inatoka katika ukurasa wa mbele. Haya, gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika Lipumba mwenyekiti halali wa CUF msajili asema uongozi mpya ulioteuliwa ni batili, CUF wagoma wa mtuhumu Jaji Mutungi. Lakini pia kuna habari isemayo ukuta ulisitishwa na viongozi wa dini. Hiyo ni kauli ya Chadema. Habari nyingine, Chadema watoa siku 14 wataka 20% ya mapato iende serikali za mitaa. Habari hizi zote zinaendelea katika ukurasa wa 4, nitakusomea pia kidogo kwa undani. Lakini pia katika habari picha anaonekana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdurrahman Kinana akizungumza na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai wakati spika alipofika kumsalimia kwenye ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM iliyopo Lumumba, Dar es Salaam jana. Lakini pia anaonekana msemaji wa CCM Christopher Ole Sendeka. Hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Hizo ndio habari ambazo zimepewa uzito wa juu, lakini nikiangazia habari hizo hizo katika ukurasa wa 4 nikusomee japo kidogo tu. Lipumba mwenyekiti halali wa CUF msajili. Haya, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji mstaafu Francis Mutungi amesema Profesa Ibrahim Lipumba bado ni mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF Taifa pamoja na wanachama wenzake waliosimamishwa kufukuzwa wanachama. Haya, Chadema watoa siku 14. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wametoa wiki mbili kwa halmashauri ya mji wa Bariadi kupeleka 20% ya mapato yake katika serikali za mitaa. Kama halmashauri hiyo itashindwa kutekeleza agizo hilo, chama hicho kitawataka wenyeviti wa mitaa waliochaguliwa kupitia Chadema wasifanye shughuli za maendeleo na serikali. Ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Lakini kuna habari hapa, JPM amteua Dr. Chaula katibu mkuu TAMISEMI. Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Zainab Chaula kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuanzia hapo jana. Tukizungumzia habari za uteuzi basi kwa nafasi ya pekee kabisa tupate fursa pia ya kuwapongeza Rahel Muhando pamoja na Upendo Wela kwa kupata nafasi ya kuwa makatibu tawala katika wilaya za Hai pamoja na Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam. Tuangazie habari za michezo katika magazeti haya. Spoti Starehe lenyewe ni mahususi kabisa kwa michezo na burudani, linaandika hizi ni salamu kwenu Yanga, wekundu wa Msimbazi ya wataka hata kesho. Plui Mkwani na iwaza Simba wala Adai Stand United ni ngumu, Simba mdebwedo, ndivyo anavyosema. Chirwa apandisha hasira, linaonekana hivi gazeti la Spoti Starehe katika ukurasa wake wa mbele. Nikiangazia michezo katika gazeti Majira ukurasa wa nyuma, Simba yaikausha Majimaji, yaipiga bao 4-0, Yanga kazi kwa Stand United, Manchester United yaanza kazi, ndivyo linavyoandika gazeti Majira katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika Simba ya ibupu Yanga, Azam FC ya chapwa na Ndanda Kuchele, Tambwe ipania Stand Stand United, Majaliwa kushuhudia mechi ya wabunge, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Hadi hapa nahitimisha udondozi wa magazeti lakini kama nilivyokujuza Elisha Elia awali kuhusu Rahel.